Okay, bwana, karibu sana katika uchambuzi wa matukio ambayo yamekwenda kujitokeza katika tamthilia ya Dunia katika episodi ya 116. Najua kabisa sasa Dunia ipo katika episodi ya 116 na lengo na madhubuti ya kukuletea uchambuzi huu ni kukurahisishia muda, lakini pia ni kuweza kutafsiri yale matukio magumu ambayo pengine ilikuwa ni ngumu kuelewa au itakuwa ni ngumu kuelewa. Sasa leo katika tamthilia yetu ya 116 kuna matukio mawili makubwa. Tukio la kwanza nitakueleza ni tukio gani ambalo limemkuta nani, lakini tukio la pili nitakueleza pia. Nikukumbushe tu kitu kimoja kabla sijaendelea, usisahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia wa Swahili Top. Ukitaka burudani, ukitaka michezo, ukitaka filamu au tamthilia mbalimbali, basi sisi tutakuletea. Sasa katika tamthilia hadi ilipofikia sasa ya Dunia, imefikia katika tamthilia 116. Sasa kuna matukio mawili makubwa ambayo watu wengi wameshindwa kuelewa, lakini pia ni magumu, yani ni matukio ambayo yametake attention kubwa sana katika episode hiyo ambayo imetoka kuisha. Bwana, katika episode hii tunaona tukio la kwanza ambalo ni mimba ya mwanadada ambaye anaitwa Violet. Violet anaonekana sasa ile ujauzito ambao anao sio wa Manyanya, lakini Manyanya ameweza kumwambia ukweli mamake Violet baada ya kuwatembelea. Manyanya amesema mimi na Violet hatuongei, huu ni mwezi wa pili sasa, lakini licha tu ya kuwa na miezi miwili mimi sijampatia ujauzito sijui kwenyewe ameutoa. Mama Violet alipigwa na butwa. Kumbe mama Violet naye ni snitch kama masnitch wengine, alikuwa anamzubaisha Manyanya tu ili aonekane yupo upande wa Manyanya. Kumbe wahenga wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, au mtoto wa paka ni paka siku zote, hajawahi kuwa chui. Sasa hapa mama Violet anashangaa. Baada ya kushangaa sasa tunaona sini na katika. Baada ya sini nyingine tunaona sasa napiga story kati ya mama Violet pamoja na Violet chumbani. Wanapongezana, wanasema mwanangu, hakika wewe kweli ni mtoto wa kwangu, kwa sababu na mimi nilikupo hivyo hivyo nilipokuwa kijana. I say huyu mama ni hatari, ni nyoka hatari. Anakwambia kwamba ile mwanangu ulikosea kwa sababu umedanga sana, haijulikani hata hiyo mimba ni ya nani. Hapo ndio ulipokosea. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunafanya hivyo, lakini tulikuwa makini. Manyanya asijue zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Sini inakatika kabisa hapa, lakini tunaoneshwa sini nyingine baada ya vipande vingine ambavyo ni vidogo, sio vikubwa. Tuna base kwenye vile vipande vikubwa. Tunaona sasa kikao cha asubuhi mama mtu amekianzisha, mama Manyanya, mama Violet sasa anasema kwamba Manyanya, nimembana sana binti yangu, nimemwambia naomba uniambie ukweli, hiyo ujauzito ni wa nani? Lakini binti yangu amesema huo ujauzito ni wa kwako. Violet mpaka anashangaa, mbona hiki kitu hatujaongea? Lakini pia Manyanya naye anashangaa, miezi miwili hatujaongea naye, ujauzito na mwezi mmoja, amempa nani? Nimempa mimi. Kwa hiyo sasa Manyanya anashangaa, Violet pia anashangaa. Mama mtu sasa, maana alisema nitachezesha mimi refa ni mimi mwenyewe, kwa hiyo nitauchezesha huu mchezo. Sasa nimeona na unaona kabisa mama mtu jinsi anavyojua kuchezesha karata, anataka kumbambikizia ujauzito Manyanya. Lakini swali ni kwamba vipi lile deni au ile ahadi ambayo aliahidi Kavumba kuhusiana na mwanadada ambaye anaitwa Catherine. Catherine tunaona saizi amefanyiwa unyama, amefanyiwa ubaya ubwela baada ya kula hela za wanaume na kuweza kuleta sababu za kukimbia. Sasa Kavumba, hela ya bodaboda ni chungu jamani. Kavumba alichokifanya, amewaita vijana mashupavu, vijana wenye miraba minne. Baada ya kuwaita vijana hao, akamteua kijana mmoja aende kumapproach kwa lugha ya Kiingereza au kumseduce kwa lugha nyingine pia, kwa lugha ya Kinyakyusa unasema akaenda kumtongoza. Baada ya kwenda kumtongoza mwanadada kuitwa Kathe. Kase kama kawaida yake amekaa kifursa, amekaa kibiashara. Sasa Kase akapewa hela za kutosha na huyo kijana. Baada ya hapo Kase akakubali kuingia getoni. Aisee, wanakwambia usiku wa deni kamwe hauwezi ukaisha, unaisha haraka, hauwezi ukachelewa.
Sasa tunaona mwanadada wa kuitwa Kathy geto aliloingia, kumbe kuna vijamaa vishupavu kabisa vikafanya jambo kubwa ambalo watu wengine hawakuamini katika tamthilia hii, jambo ambalo limewaibua watu hisia kubwa za watu. Mwanadada Catherine akaliwa. Baada ya kuliwa, tunaona kabisa mwanadada Catherine akachanganyikiwa pamoja na kupiga kelele, lakini hakupata msaada. Sini hizi mbili ndio sini kubwa kabisa katika tamthilia ya 116. Je, ni kitu gani ambacho umekipenda, lakini ni kitu gani ambacho haujakipenda katika sini hizi hapa ambazo zimekwenda kutokea katika episode hii hapa katika tamthilia pendwa kabisa ya Dunia? Kikubwa zaidi tunahitaji support yako, tunaomba usisahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau hapo chini ulipoandika comment utoe maoni yako. Umefurahi kitendo ambacho amefanyiwa Catherine cha kuweza kuzagamuliwa au hujafurahi? Ila bodaboda jamani, sio poa. Na vipi kuhusiana na Manyanya, ule ujauzito hata ukubali au atakataa mbele ya mama mkwe? Sina la ziada. Oscar Tyson, Swahili Top.